Recently kuna session moja nimefundisha kuhusu aina 7 za mahusiano ambayo unatakiwa kuyafanyia kazi ili kujiweka kwenye nafasi ya kufanikiwa. Na moja kati ya aina ya mahusiano ambayo nimegusia ni mahusiano kati ya mtu binafsi na Mungu. Sasa swala la msingi nimekutana nalo ni kwamba unawezaje kutengeneza mahusiano na Mungu? Kwa sababu kuna theory nyingi sana hapo katikati jinsi ya kutengeneza mahusiano na Mungu. Wengine wakisikia kujenga mahusiano na Mungu moja kwa moja kichwani kwao inasema haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu anajaribu kujiangalia vile ambavyo yeye yupo, matendo ambayo anafanya, sifa ambazo yuko nazo, anaona da, yani mimi Mungu hanihitaji kabisa, nikienda mbele zake ni kama anaweza akanipiga radi na kuniua. Sasa mimi nataka nikuambie namna nyepesi ambayo mimi naifahamu na nimeishuhudia ikifanya kazi kwenye maisha yangu na kwenye maisha ya watu wengi ambao wamenizunguka. In fact, Mungu sio katili kama hivyo ambavyo wengi wanamzungumzia. Sidhani kama picha sahihi kuhusu Mungu ni vile ambavyo wengi wanajua kwamba kuna malaika wake ambaye amekaa na daftari na peni, anarekodi kila tendo ambalo unalifanya na mwisho wa siku anakuandalia kuni ili aweze kukuchoma. Kama hiyo ndiyo idea pekee unayoifahamu kuhusu Mungu, ni kuhakikishie hicho ambacho unakifahamu ndicho ambacho kinamfanya yeye awe katili sana kwenye maisha yako. Picha namba 1 ambayo unatakiwa kufahamu kuhusu Mungu, Mungu ni baba. Ni baba na ndiye mwanzilishi wa hii familia ya wanadamu. Yaani kama unazungumzia wanadamu, unazungumzia dunia, unazungumzia uumbaji na kila kitu ambacho hapa kiko hapa duniani, Mungu ndiye ambaye alianzisha haya mambo. Kwa hiyo kama yeye ndiye ambaye ameanzisha haya mambo, lazima ujue kwamba nyuma yeye kuanzisha haya mambo ana mpango nayo na ana mapenzi nayo makubwa sana kuliko ambavyo wengi wanafikiri. Siku zote lazima ujue mpinzani namba 1 wa ufalme wa Mungu ni kitu ambacho kinaitwa dini. Dini maana yake ni njia ya mwanadamu kumtafuta Mungu. Sasa Mungu yeye hahitaji kutafutwa kwa sababu yeye hajawahi kupotea. Mungu ndiye ambaye anatutafuta sisi. Wewe hautakiwi kutengeneza njia ya kuanza kumtafuta Mungu. Mungu alishatengeneza njia ya kukupata wewe. Kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya ni kuanza kupata taarifa sahihi kuhusu Mungu. Ndio maana sisi Wakristo kwenye Biblia kuna andiko linasema utaijua kweli nayo kweli itakuweka huru. Kweli ni ule ufahamu sahihi kuhusu Mungu. Kweli ni ufunuo ambao unaupata baada ya kupata maarifa kuhusu Mungu. Ndani ya ile kweli ndiyo kuna tafsiri sahihi kuhusu Mungu. Ndani ya ile kweli ndio unakutana na uwepo wa Mungu. Sasa kama unataka kutengeneza mahusiano na Mungu, tafuta taarifa, tafuta kweli. Utakapokutana na kweli, kweli itakuweka huru. Utaanza kugundua Mungu, yani kama kuna kitu kizuri ambacho umekuwa unakimisi kwa muda mrefu ni kutojenga mahusiano na Mungu. Kwanza Mungu, namba 1, nataka tu nikupe vitu kadhaa ambavyo mimi nimefanikiwa kuvijua. Mpango wake sio kukuangamiza, ila ni kukupa mafanikio. Mungu anakupenda, Mungu anakulinda, Mungu amekupa uwezo wa kuweza kufanikiwa hapa duniani. Mungu sehemu nyingine anasema mimi ndiye Mungu ninayekupa nguvu za kupata utajiri. Mungu huyo huyo anasema mimi nitailinda miguu yako, yaani usipotee njiani, hatua zako zisiende kushoto wala kulia. Yeye atakuwa analinda hatua zako. Kwa hiyo kama kuna kitu kizuri ambacho kila mtu anatakiwa kuwa nacho hapa duniani ni kuwa na mahusiano binafsi na Mungu, kuwa na mahusiano binafsi na muumbaji wake, kwa sababu Mungu ndio chanzo chako. So that is my way. Kama unataka kutengeneza mahusiano na Mungu, acha kujiedit. Achana na mambo sijui jana umefanya kimeo gani, juzi ulikosea nini, nani amekuambia wewe una tabia mbaya, nani amekuambia wewe ni mtu wa ovyo, nani alikuambia kwamba utachoma moto. Achana na hivyo vitu vyote ambavyo umewahi kuvihisi kwamba vinakufanya ukose sifa ya kuweza kuhusiana na Mungu. Alafu tafuta kujua vitu sahihi kuhusu Mungu.
Elewa mpango wake, kwa nini aliumba, elewa namna ambavyo ameumba. Anza kupata zile ahadi ambazo anazizungumza kuhusu wanadamu, mambo ambayo anazungumza kuhusu wewe. Utakapoanza kuvielewa hivyo vitu, hivyo vitu vitakuweka huru. Na ukishakuwa huru, ni rahisi sana kutengeneza mahusiano na Mungu. Kwa sababu Mungu, picha nzuri kuliko zote ambazo unaweza ukatakiwa kuifikiria kuhusu Mungu, mfikirie Mungu kama baba. Baba ambaye anawatazama watu wote kama watoto wake. Na kila mtoto ana haki ya kwenda mbele zake, kulia mbele ya baba yake, kuomba, kusikilizwa, kupendwa, kutendewa vile vitu ambavyo anavitaka. Kwa hiyo I hope itakuwa imekusaidia kwa namna moja au nyingine. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza, lakini kabla sijamaliza naomba nikukumbushe, Mungu anakupenda sana kuliko ambavyo umewahi kufikiri. Jitahidi kutengeneza mahusiano mazuri na yeye ili mambo yako yawe mazuri kabisa. Thank you so much kwa kuwa nami.